Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala, ndipo hapo, kana yuhillu minna al-muhillu fala yunkaru alayhi wa yukabbiru minna al-mukabbiru fala yunkaru alayhi, muttafaqun alayhi. Naam. Hadithi inatokana na Bwana Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala, amesema kana yuhillu minna almuhillu, alikuwa anainua sauti katika sisi mwenye kuinua sauti, yani sauti ya talbia, labbaik allahumma labbaik, fala yunkaru alayhi, hakatazwi. Mfahamu eh? Hakatazwi kwamba bwana usilete talbia, mfahamu na kutoa aibu. Wa yukabbiru minna almukabbiru, na anapiga takbira katika sisi mwenye kupiga takbira, fala yunkaru alayhi, wala hakatazwi. Muttafaqun alayhi, hadithi imepokewa na Bukhari na Muslim rahimahumullah. Hadithi inatoka kwa Anas radhiallahu anhu qala, amesema kana yuhillu minna almuhill, alikuwa akipandisha sauti ya talbia katika sisi mwenye kupandisha sauti, fala yunkaru alayhi, wala hakatazwi. Nafahamu eh? Wa yukabbiru minna almukabbiri, ana akipiga takbira zile takbira za zaidi, Allahu akbar Allahu akbar, mwenye kupiga takbira katika sisi, fala yunkaru alayhi, wala hakatazwi. Muttafaqun alayhi. Taqaddama, imetangulia, anna al-ihlala raf'u sauti bitalbiya, kwamba al-ihlal maana yake nini? Ahalla yuhillu ihlalan wa huwa muhillun, ahil fil amda ahilla. Naam, ni kuinua sauti kwa talbia, usema tu labbaik allahumma labbaik. Basi alikuwa akiinua sauti na anasema taqaddama, imetangulia, anna al-ihlala, kwamba ihlal rafu sauti ni kuinua sauti bitalbia, kwa talbia. Wa awwal waqti, mwanzo wa hii talbia, min hin al-ihram, toka pale mtu akihirimia tu kwenye mikati pale, akihirimia pale basi anza kuleta talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, mpaka mwisho. Ila shuru'i fil ihlali, mpaka kuingia mtu katika kujifungua. Wa huwa fil haji, na hiyo ihlali katika tahallul ile katika hija. Ila an ya'khudha fi rami al-jamrati al-akbar, mpaka mtu kuingia, akhadha katika afal mashrua, kuingia manake mpaka kuingia katika nini? Katika jamrati al-aqaba, ile siku ya mwezi 10 ile inakuwa jamarati inapigwa kiguzo kimoja tu, sisi tumesema mwezi 10. Basi ile akiingia pale kupiga vijiwe pale, talbia inakata. Na tumesema kila akipiga nini, akitaka kutupa kijiwe anafanya nini? Anapiga takbiri, Allahu akbar, anaosha kijiwe, talbia inakatika pale. Ikiwa mtu katika amali ya hija, talbia inakatika pale. Tupo hii ibada kubwa kweli kweli, tekeleza hivi alafu yote inatoka, haipo chochote, mpaka ukienda kule ukamatwe na mtu mwenye kikundi akuongoze, au wewe hukubali usema hata tashika kitabu sasa nitaangalia haya mambo yanavyokwenda. Hapo ndio utakuwa unajua nini unafanya. Vinginevyo kusomeshwa huku uondoke navyo hivi si rahisi. Watungaji vitabu wamefika pale wameghafilika, wamebabaika. Watungaji vikubwa, maimamu wakubwa kubwa, kuna walioingia pale baada ya kuwa mtu afanye tawafu kasali rak'atayn tahiyatul masjid. Umefahamu bwana?
Akasema mwenyewe bwana, ukifika pale unatakiwa ufanye kadhaa bwana, ndio kukuamkia msikiti ufanye tawafu. Yeye kaswali rakaa mbili. Kwa hivyo hii ibada kuu kabisa, siku zake chache, lakini na mambo mengi kweli kweli. Tumeona kwa nyuma, tumepishana na hadithi ndefu na mwenye Al-Hafidh wala hakuichukua yote, baadhi tu kaileta, na tumeiona imetuchukua siku tatu sijui karibu tena kwa kiwepesi wepesi wetu sisi tu, lakini wale kwa mabingwa wanaweza hata kuchukua mwezi mzima, kwa sababu ni ibada nzima hija ile. Kama hata kila kifungu tena ukupe na khilafu za madhahibu, hapa ilikuwa hivi, hapa ilikuwa hivi, hapa ingekuwa na usomaji wetu sisi hapa tungesema darasa iende sasa. Sasa hivi tumekuwa tumeona sherehe tu, darasa iende bwana. Hivi mtu anataka darasa ulipeleke tu wewe, kitabu malize, uhitimishe, utafute kitabu kingine. Haya basi, mwanzo wake hii talbia toka anapohirimia mtu kwa ajili ya hija mpaka kutoka katika tahalluli, na katika tahalluli inapatikana mtu mwezi 10 akipiga Jamratul Aqaba. Akishakupiga Jamratul Aqaba anataka kwenda kufanya tawafu kule, anataka kwenda kufanya rami kama nini sai, kama kufanya sai katika tawafu kudumi, umefahamu eh? Sasa akisha kufanya tawafu nini rami Jamratul Aqaba, atakuwa akishajifungua tahalluli ya kwanza ile, anza kuvaa nguo, mfahamu eh? Akamaliza nguo za mzunguko, akajitia manukato, isipokuwa mambo ya ndoa tu. Tayib, wa fil umra, na katika umra ila tawaf. Umra umehirimia, unaingia pale unapiga talbia toka njiani kwenye mpaka, labbaik Allahumma labbaik. Ukifika kwenye tawafu talbia inakatika pale. Kwenye tawafu kuna mambo yake pale. Ukifika kwenye Hajar al-Aswad kuna mambo yake. Ukifika kwenye Babu Multazam kuna mambo yake. Ukifika kwenye Rukni Shami na mambo yake, dua zake. Ukifika Rukni Iraki una dua yake. Kuja kwenye Rukni Yamani una dua zake. Ukifika kwenye Mizabu kwenye kopo lile una, kwenye hiji, kila pahala una dua zake. Kwa hivyo talbia zinakatika. Tayeb. Kwa hivyo wa awwal waqtihi, naam, wa fil umra, na katika umra ikiwa mtu kahirimia umra ila tawafi, talbia inamalizika mpaka akiingia kwenye tawafu. Akiingia kwenye tawafu talbia pale inakatika. Wadalla alhadithu ala annahu man kabbara makana talbia fala nakira alayhi. Hadithi hii imejulisha kuwa mwenye kupiga takbira pahala panapotakiwa mtu alete talbia, hakuna mtu kuikatazwa huyo wala kukemewa, bal huwa sunnatun, bal hiyo ni sunna. Liannahu yuridu Anas, kwa kuwa anakusudia Anas au anataka Anas radhiallahu anhu, annahum, kwamba hakika wao kanu yafaluna dhalika, walikuwa wanafanya hilo wao, wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fihim, na mtume wa Mwenyezi Mungu sallam alikuwa yuko kwao, yuko pamoja nao. Fayuqiru kullan ala ma qalu, anathibitisha kila mmoja aliyofanya. Yule anayebia talbia makano takbir anamwachia, yule anayebia takbira makani talbia anamwachia Mtume sallam. Illa isipokuwa anna alhaditha, kwamba hadithi hii warada fi sifati ghadwihim, imekuja katika ile sifa ya kutoka kwao asubuhi mapema, min Mina, kutoka Mina, ila Arafati, kwenda Arafati. Wa fihi, na ndani ya hadithi hii raddun, kuna kumrudisha ala man qala, kwa yule aliyosema yuqta'u talbiya au yaqta'u talbiya, atakata talbiya yule aliyoleta talbia baada subhi yaumi Arafa, yule aliyosema kwamba talbia itakatwa siku ya asubuhi ya siku ya Arafa. Hadithi hii itakuwa imekwenda kinyume naye, mafahamu eh? Na hapa tumesema ndani ya sherehe talbia itakatika kwa waliokuwa kahirimia hija mpaka afanye tahalluli ya kwanza, naye inapatikana siku ya mwezi 10 akipiga Jamratul Aqaba. Akiingia kwenye kupiga Jamratul Aqaba, talbia pale imekatika. Na ikiwa kahirimia umra, talbia itakatika akiingia kwenye tawafu. Sasa huyo anayesema kwamba talbia ataikata siku ya kuamkia kwenda Arafa baada ya asubuhi, hadithi kwa imekwenda naye kinyume, kwa sababu hao wamekwenda na zile ibada, wa mtu huyu anafanya hivi hivi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam kawa hakumkataza yoyote. Tumefahamiana eh? Tayeb. Hadithi imekwisha hapo. Na fiqh alhadithi asema man kabbara makana talbiyati fala nakira alayhi, anayepiga takbira pahala pa kuleta, anayepiga takbira pahala pa kuleta talbia akatazwa.
Kukatazwa. Arraddu ala man qala yaqta'u biqat'i talbiyati ba'da subhi yaumi Arafa. Hadithi inamrudi yule anayesema kwamba talbia itakatwa siku ya baada asubuhi, swala asubuhi siku ya Arafa. Alhadith, hadithi pia dalilu ni dalili ala annahu warada, imekuja fi sifati ghadwihim ila Arafati, namna kutoka kwao kwenda Arafati. Bayanu iqraru rasuli sallam min sunnanihi, min sunnatihi, kubainisha kule kuthibitisha kwa Mtume sallam kutokana na sunna zake, sunna yake alikuwa akifanya. Yote imeonyesha hadithi hii imepatikana ndani. Kwa haya tuliosikia ndani ya hii hadithi. Tayeb. Wa an Ibn Abbas, hadithi kutokana na Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awe radhi yeye na babake. Qal, amesema ba'athani an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alinipeleka mimi Mtume Mwenyezi Mungu sallam fi thaqali, katika mataa, mizigo ya msafiri ndio thaqali. Au qala, au amesema fi dha'afa, shakku min arrawi, hii ni shak kwa yule alipokea hadithi. Hivyo akasema fi thaqali au fi dha'afa. Adhafa watu wanyonge, mfahamu watu wanyonge. Ima kampeleka pahala kwenye mataa, kwenye mizigo ya mahujaji ilipo, kamtuma ende hapo, au kamtuma kwa watu waliokuwa wanyonge, kapelekwa huyu. Huyu alipokea hadithi hii kaingiwa na shaka katika kimesemwa kilima cha dhaafa au kilima cha athaqali. Min jamin adhafa, wanyonge walikuwa hapo pahala panaitwa jam, bilailin, usiku. Muttafaqun alayhi, hadithi kwa Bukhari na Muslim. Hadithi atokana na Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma qala, amesema ba'athani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi thaqali bi fathi al-muthallatha, tha ina fatha, wa fathi al-qaf, na qafu pia ina fatha, wa huwa mata'u al-musafiri, ni mizigo ya msafiri, mfahamu kama fi nihaya, kama hii fasira neno lilivyo ndani ya kitabu cha Nihaya. Au qala, au alipokea hadithi hii anasema fi dhaafa, au kapelekwa ima kasema fi dhaafa au fi thaqali. Shakku min arrawi, hii shaki kutoka kwa mpokezi hadithi. Min jami bi fathi jim wa sukuni mimi jami. Alamu al-Muzdalifa, jina ndio pahala pa Muzdalifa. Sumiyat bihi, pameitwa hivyo lianna Adama wa Hawaa, wawili hawa alayhim assalam, lamma uhbita, wakati walipoteremshwa kutoka peponi, ijtamaa biha, walikusanyika hapo, walikutana hapo kwenye hii jami, kama fi nihaya, kama ilivyo ndani ya Nihaya pia. Huku chini kwenye Subul Salam kuna maneno shekhe mmoja kati ya maneno yao siyazingatie chochote, yaachia kama alivyo, siyazingatie chochote, asikushughulisha. Haya, anasema laysa fi dhalika khabarun yuthbitu au yathbutu, hakuna hadithi ambayo inathibiti. Anasema wadhahiru annaha sumiyat bidhalika lijami salatay almaghrib wal isha fiha, na ilikuwa dhahiri kwamba imeitwa jami kwa sababu kukusanya sala mbili ya magharibi na isha yao. Unafahamu eh? Lakini hawa wote wameandika hivyo. Huyu hawa waliochukua kitabu hicho waliocha sherehe hii bana Ahkam, hao ni watu wawazaliwa pale pale ndani ya Maka. Hao walikuwa ni madhubuti sana pale pale. Huyu Said Alawi Abbas, babake Said Muhammad Alawi, wanachuoni mkubwa, madhehebu yote manne alikuwa amelala kichwani mwake. Huyu mwenye Ibanatul Ahkam, madhehebu haya manne yote ya fiqh yamelala barabara. Muulize utakacho katika fiqh ya madhehebu al-arbaa atakujibu. Na mwanawe alikuwa hodari pia, mwanachuoni mkubwa Imam Said Muhammad Ali Malik, yeye dhehebu lake la Malik na Shafia akijua vizuri zaidi. Fahamu? Kwa hivyo hawa kuna huyu kaandika hivyo hivyo. Huyu hapo watu wawili hawa wamefanya kazi katika Ibanatul Ahkam. Na hao pia tukiingia ndani ya maelezo tutakuja kuona. Haya, amesema pia sumiyat Muzdalifa min jami pale Muzdalifa imeitwa hivyo, sumiyat bihi lianna Adama wa Hawa lamma uhbita ijtamaa biha. Basi hao wote hawafahamu, huyu mtunzi mbali na huyu watunzi mbali, huyu wa Yaman, kule kule Maka.
Huyu aliyoteta hadithi huku sijui wapi huyu, sijui Bangladeshi au wa huko Afrika sijui wapi. Basi tu ugonjwa wao ubabisha vitabu vishafanywa kazi vizuri na watu wanavifuatia vitabu utapata. Sasa hii afadhali, kuna vitabu vingine wanayatoa yale yaliyothibiti, asiyejua anachukua tu. Matata sana watu hao. Haya, kwa hivyo ni hivyo tu, kama tulivyosikia masheikh kutuambia, imeitwa hivyo kwa sababu jami, kwa sababu kukusanyika Sayyidina Adama na Sayyidatina Hawa walipoteremshwa kutoka peponi kukutana hapo. Naam, hiyo ni alam anasema. Naam, bilailin, usiku. Wakad ulima, imejulikana anna min sunnati annahu la budda min almabiti bijami wa annahu la yufidu min babi man bata biha illa baada salati alfajri, na kwamba haondoki hapo kwenda kuondoka hapo Muzdalifa kwa walolala illa baada salati alfajri, illa baada salati alfajri biha hapo Muzdalifa. Thumma yaqifu fi almash'ar alharam, kisha anakwenda kusimama pahala mash'ar alharam ndani ya Muzdalifa, kuna sehemu inaitwa almash'ar alharam. Tayib, wala yadfa, wala hondoki minhu hapo illa baada isfari alfajri jiddan, ila baada kupambauka alfajiri sana, kushuka kupe, swala alfajiri kupe kupe, jua lichomoza kikupe, hapo tena ndo anaondoka. Wayadfa, wataondoka kabla tului shams, kabla kuchwa jua, yani kabla kuchomoza jua, kabla tului shamsi, kabla ya kuchomoza jua ndio ataondoka. Hapa kuna ibara imenitatiza, lakini nitakuja kuitatua inshallah darasa ijayo ni kumbusheni. Hapa anasema waqad kanat aljahiliyatu la yufiduna min jam'i hatta tatlu ash-shams. Wakati wa jahilia watu kabla kuja Mtume sallam, kama tumeambiwa, hawa walikuwa wakifanya mambo ya ibada za hija, lakini mambo yao wakimshirikisha na Mwenyezi Mungu, ndio matatizo yao. Basi kama walikuwa wakifanya, basi wanasema walikuwa haondoki min jami kutoka hatta tatlu ash-shams, mpaka liondoke jua, lichomoze jua. Wayakuluna, wanasema ashraka thabirun kaima nughayib, ili kilma hapa ndio ndio matatizo. Alafu fakhalafahum sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawa khalifa. Walikuwa hatoki mpaka jua lichomoze, Mtume akakhalifa, kwa yeye anaondoka baada ya kuswali alfajiri na kupambauka kupe, lakini jua bado hajachomoza, kisha ndio anaondoka Mtume, jua halijachomoza ndio anaondoka Mtume. Hawa hawaondoki mpaka jua lichomoze. Fakhalafahum sallallahu alaihi wasallam illa anna hadith Ibn Abbas hadha, isipokuwa hadithi ya huyu Sayyidina Abdullah bin Abbas, hadithi hii radhiallahu anhu wa nahwu, na mfano wake, dalla, imejulisha ala rukhsati dhaafa, kwamba umepewa ruhusa wale waliokuwa wanyonge, fi adam istikmali almabit, katika kukosekana kukamilisha mabitu. Mabitu Mtume kama tulivyoambiwa sallallahu alaihi wasallam, tumesoma hadithi kule nyuma, alipofika pale akaswali jamu taakhir magharibi na isha, alipomaliza kuswali kafanya nini? Kajilaza ubavu mpaka alfajiri. Usingizi mrefu huo, hata kama usiku ulikuwa mfupi, lakini muda wote baada ya isha kalala mpaka alfajiri. Hiyo nini? Kuwapatia rehema wale waliokuwa nao wapate kupumzika, wapumue. Sasa hapo imekuja ndio khilafu wanisa na wanawake kadhaafa, kama walikuwa wanyonge, aidan vile vile li hadithi Asma bint Abi Bakr, wa hadithi ya Sayyidatina Asma mtoto wa Sayyidina Bakr Siddiq radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam adhina lidhu'ni, ametoa idhini kwa wanawake, mfahamu kwa mwanamke, lidhu'ni bidhammi dhai wal aini almuhmala wa sukuniha. Unaweza kusema bidhammi dhai wal aini, ukasema lidhu'u wa sukuniha, na pia aini unaweza kuitia sakina ukasema lidhu'ni. Nini maana yake? Ni hii ni jamu ya dhaina wa hiya almar'atu. Kwa hivyo alitoa ruhusa Mtume sana, alitoa idhni kwa wanawake, wa hiya almar'atu ni mwanamke, fil hudaji, katika kile shardufu, kile kibanda kile anachokajwa ngamia. Thumma utlika ala almar'ati, kisha kaachwa na neno kwa mwanamke, wala alhudaji, na ile hudaji bila mraati, ambayo japo kama hamna ndani mwanamke, kama fi nihaya, kama katoa ruhusa wanawake pia nao wanaweza kwenda. Hadithi imekwisha hapo.
Katika sunna anasema maana hadithi min sunnati annahu la budda min almabiti bi Muzdalifa. Anasema katika sunna hapana budi mtu kukaa Muzdalifa, wala yufidha man bata fiha, na kwamba asiondoke yule aliyelala pale kupitwa na usiku, illa baada salati alfajiri biha, illa baada kusali sala alfajiri pale Muzdalifa. Thumma alwuqufa bil mash'ar alharam, kisha aende zake akasimame pale mash'ar alharam, pale patukufu hapo. Wala yadfa'u illa baada itmami isfari alfajiri qabla tuli shamsi, wala asiondoke ila baada kutimia kupambauka alfajiri kabla ya kuchomoza jua. Mukhalifan bidhalika adata jahiliya, hali ya kukhalifiana na desturi za kijahilia. Haithu kanu, kwa namna walikuwa, la yadfauna min Muzdalifa, hawaondoki hapo Muzdalifa hata tatlu ashamsu, mpaka jua lichomoze. Ala thabiri, thabiri jabali, jabali shimali, jabali liko shimali, kaskazini Mina ya Mina. Ukijua Mina imekaa vipi kaskazini mwake, jabali liko upande ala yamini dhahibi, jabali liko kuliani kwa yule anayekwenda sasa, anaotoka Muzdalifa kwenda zake Mina, unafahamu eh? Usha kutoka Muzdalifa unakuja zako Mina kwa ajili ya siku ya pili asubuhi pale unaenda zako kutupa vijiwe.
Liko kushoto, liko kulia?
Jabali anasema liko kushotoni mwa Mina, liko kaskazini mwa Mina, shamali Mina, sio kushotoni eh? Shamali kaskazini, kuna shamali na kuna shimali, shamali kaskazini, unafahamu eh? Alafu ala yamini dhahibi, kuliani mwa mwenye kwenda anayetoka Muzdalifa kwenda zake Mina, iliyo jabali itakuwa kwake kuliani, na hiyo kuliani kwake ndio shamali ya Muzdalifa ya Mina. Tumefahamiana eh? Minha, kutoka Muzdalifa ila Makka, kutoka Mina kwenda zake Makka. Wa hadithu albab, hadithi hii dalla, imejulisha ala rukhsati lildhafa, kuwapa ruhusa waliokuwa wanyonge, wanisai, na wanawake, fi adami istikmali mabiti, kosekana kukamilisha kukaa kupitwa na usiku hapo Muzdalifa, wadafi, na kuondoka min Muzdalifa, kutoka Muzdalifa kabla alfajiri, kabla alfajiri. Na wanyonge ni wanawake na watoto wadogo ndio wanyonge. Bilaili, nani fi laili, ndani ya usiku. Fiqh alhadith, fiqh alhadith sukutu mabiti bi Muzdalifa liudhrin, kwamba inapomoka mtu kuhudhuria Muzdalifa kupitwa na usiku pale Muzdalifa kwa sababu ya udhuru, kadhufin, kama mtu dhaifu, mfahamu eh? Kama mwanamke, watoto wadogo, hususan kama wakati huu wa leo watu umma unakuwa mkubwa. Sisi tulisema ilikosekana kuingia, tunaambiwa Muzdalifa shajaa, kwamba haiwezekani kuingia, tukabaki kulalamika itakuwaje? Na kikundi chetu kwa tumekutana naye Fadhilatu Mufti Sheikh Abi akasema hakuna neno. Ndio haya sasa tukasikia na vijue vinaokotwa pale pale vya kwenda kutupia jamarati. Sasa ikawa mtihani mkubwa, tukawa tumenyongeka, kila mmoja sema mambo haya itakuwaje? Sasa tusikilize sasa. Sukutul mabiti bi Muzdalifa, kubomoka kupitwa na usiku ndani ya Muzdalifa, liudhrin, kwa udhuru, kadhufin, kama mtu dhaifu, mwanamke, mtoto mdogo, au khofi zihamin, au kuhofia zihami, msongamano. Na ndio haya tulikuwa tukuta sisi zamani, ushajaa uwanja wa Muzdalifa, hakuna nafasi tena, tunaambiwa hakuna nafasi, tunaambiwa nafasi hakuna. Kashangaa tukabaki kudoa tu. Naambiwa uwanja ushajaa wa Muzdalifa. Kawande.
Mkafanyaje?
Tukaondoka zetu, watu wakaokota vijua kule kule wapi huku Mina, wengine wanasema vijua visafi, mwambie tutaviosha tu. Tufanyeni sasa? Tukoto vijua, maana vijua lazima tutakuvirusha vile tahara vile. Vijua vya kwenda kutupa kwenye jamarati. Kutoka ndani vijua vinatakiwa mtu akote pale Muzdalifa.
Yani hamkulala pale?
Unasema kulala, hatukuingia ndani, unataka kulala.
Kwa hiyo mlipotoka Arafa kuja Muzdalifa mkakosa fursa, kwa hiyo mkanyosha kwenda zenu Mina.
Tukarudi zetu Mina, naam. Tumetoka Arafa tunaenda zetu Mina, tukaingia Muzdalifa. Watu wakokota vijio tena, kila mmoja akokota vijio vyake kivyake. Kuna kwenda kukotea kule Mina, ili mradi palitokea mtihani. Sasa tusikilize haya. Sawa eh? Kwa basi ni udhuru inaanguka kupitiwa na usiku hapo Muzdalifa, kadhufin, kama mtu dhaifu, mwanamke, mtoto mdogo, au mtu mshoko mkongwe, au mtu mgonjwa, au khofi zihamin, au kuhofia msongamano wa watu, au fawati rufqa, Au kumfutu mtu msafara wake. Wewe unataka kuingia Muzdalifa, msafara wako unaenda zako, unaenda zao, utapajua tena mtu mgeni pengine ukija kupotea ndio umekwenda, julikani umeingilia wapi, umetokea wapi. Sasa hiyo pia ishakuwa udhuru, wenzangu wanakwenda, mimi nataka kuingia, hawataki vipi hapa? Ambia tunzetu huko bwana, hakuingiliki huko. Ndio hayo yalokuta watu wengine. Nikiona baba nitakwenda, lakini nitalafu nitapajuaje mimi kisha kuingia huko? Hatari ndio kwa hapo. Kwa hivyo wanazuoni washona mbali hawa, wanaona wataja hapa, wanajua kwa sababu ndio miji yao, wanajua sasa haya mambo. Wakati wao je, sasa hivi tena ni babi aula kwamba kuingiliki. Wa huwa idhnun amu, hii ni idhni toka wakati huo Mtume kisha ikawazi imeenea, likulli dhaifin, kila alikuwa dhaifu, fi dafi ila Mina, kutoka kwa zake Mina, kabla alfajiri, kabla alfajiri, lirami jamratil aqaba kabla ziham, kwa sababu kwenda kuipiga jamratul aqaba kabla kuja ziham, msongamano wa watu, kisha kwa hawa wanyonge, wanawake hawa watu wadogo, hawa nende zoni, hawa watakwenda kupiga jamrati, basi watangulie kabisa, sababu siku ile inakuwa ni watu wote lazima wanataka kupiga siku ile ile, kinyume na zile nyingine, na zile wanataka kutegea tegea watu, wakaenda wengine wakasema leo hii tutaiacha, tutakwenda huko, mfahamu, au nitakuja wakati kadhaa. Mpaka usiku unaweza kupiga jamarati, sio? Lakini uzuri upige kabla ni wakati wa mchana. Alafu anasema mashru'iyatul mabitu bi Muzdalifa huwa sunnatun, ile kuwekwa kupitwa na usiku Muzdalifa ni sunna. Huwa sunna inda Hanafia wa Malik wa qawlu li Shafi, na kauli ya Imam Shafi. Lakini kwetu sisi ni wajibu hii, mtu akiwacha anachinja. Kwetu wajibu, akiwacha anachinja, lakini kauli imo ndani ya dhehebu la Imam Shafi kwamba ni sunna. Ndani ya Risalatu Jami imeandikwa pale wajibatul haji, wajibatul haji, kaanza kuandika pale nini ihramu min almiqati, katika mambo ya wajibatul haji. Ukitofanya inabidi uchinje, kuhirimia katika mpaka walmabitu bi Muzdalifa lailatan nahri, usiku kwa mkia kuchinja, ndio hii ya pili. Ya tatu walmabitu bimina layali ya tashriqi, ya tatu hiyo. Ya nne wa tawafu alwada. Ya tano nini? Nini ya tano? Zamani hamjasoma Risala Jami wakati zamani Arafa nguzo. Arafa ni nguzo, haina mdadala. Mtu akiwacha nguzo lazima hizi, ukiwacha utaambiwa chinja. Nguzo ukiwacha haina mbadala, lazima mtu ailete ile nguzo. Naam? Unasemaje?
Nguzo
Nguzo hiyo.
Tawafu alqudum,
Nguzo hiyo bwana katika arkanul haji. Naam?
tawafu alqudum.
Tawafu al-qudumi sunna.
Hizo nne tu.
Haya, katazameni basi, msiniachie kazi peke yangu zote. Dari sana tujame hapo muwajibatul haji. Unafahamu eh? Matano hapa. Al-ihram min al-miqat wal mabitu bi Muzdalifa lailat an-nahri wal mabitu bi Mina layali at-tashriqi.
Nne.
Naam.
Nne.
Na kunyoa. Wa tawafu al-wada. Hakuna kitu.
Nne tu Mabiti
Na mshataja. Basi tafuteni, msiniachie kazi zote. Tafuteni ya tano. Na nikiachia kama hivyo la watu wakumbushane. Nasema ndio shapita hiyo. Nasaidia wenyewe kunini bwana. Mtu afungue tu Risala tu Jamia Wajibatul Hajj pale ataona. Mistari miwili tu. Imechukua mistari miwili tu, ache kichwa cha habari kile. Mna mistari miwili tu pale Wajibatul Hajj. Mambo matano ya. Ndio kuchukua kitabu. Haya. Mashuria, alafu anasema wa an Malik, hao kwao ni sunna, na kauli katika madhehebu la Imam Shafi ni sunna kukaa kupitwa na usiku Muzdalifa kwa Hanafia na Malik, na kauli li Shafi'i radhiallahu anhum. Wa an Malik, na kutoka kwa Malik, anna nuzula bi Muzdalifa lailatan nahri bi miqdari hatt rihali wajibun. Ama kushuka Muzdalifa kwa kauli ya Imam Malik usiku kwa mkia kuchinja ni kiasi cha kuteremsha mtu ile mizigo. Wewe umekwenda na mnyama wako, kiasi cha kumshusha ile mzigo kwenye mnyama wako, ule ndio muda unatakiwa ukae pale. Ukipita muda kama unaweza kuondoka kama ulikuwa ndani ya Muzdalifa. Ndio makusudi yenyewe tunakusudia hapo kuzungumza. Tumeelewana eh? Naam.
Waqalat alhanabila, katika dhehebu la Imam Ahmad bin Hanbali wasema, wa baadhi alhanafia, na baadhi katika Hanafia wasema almabitu biha wajibun. Umeona? Kwa hivyo tumerudi pale pale. Imam Malik anasema wajib, lakini kwa miqdari hiyo, kiasi cha kushusha mtu virago vyake ya mnyama. Na dhehebu la Hanabila na Hanafia narudi pale pale, almabitu biha wajibun ila ma baada nisfi layli, mpaka kuingia nusu ya usiku. Kisha tena pale haya, waqalat ash-Shafi'i, sikiliza kwetu sisi, aqallu ma yujziu min al-mabit sa'atan min an-nisfi thani min al-layli, kiasi cha muda wa saa, muda sio saa sasa ile kusudi dakika 60, muda ukakaa mtu, lakini katika nusu ya pili ya usiku, sawa, kuanzia saa 6 kama ndio tukigawa usiku ulikuwa masaa 12, kuanzia saa 6 usiku, 6:15, 7 kwenda 7 huko, sawa. Waqila mawdhamu al-layl, na katika dhehebu la Imam Shafi waqila mawdhamu al-layl, yani usiku mwingi zaidi, yani sehemu kubwa katika usiku mtu alale hapo Muzdalifa, ndio mawdhamu al-layl, sehemu nyingi ya usiku awe amelala. Naam, walladhi fa'alahu sallallahu alaihi wasallam annahu bata bil Muzdalifa, na yale ambayo aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye amepitiwa na usiku hapo Muzdalifa alilala, wa salla alfajra, akaswali alfajiri, wa waqafa, na akasimama pale kwenye Mashari al-Haram ila an asfara, mpaka kumepambauka, lakini jua likuchomoza. Thumma dafa, kisha akaondoka. Wakala, akasema khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu mimi ibada yenu, ibada zenu chukueni, nifuateni mimi. Waqad ajma'u ala anna hadha afdalu al-ahwali wa akmaluha. Kuna ijmaa ya ulama wote wanasema kwamba hivi alivyofanya Mtume mtu akafanya kama alivyofanya Mtume sana, hii ndio itakuwa bora zaidi. Swali jamu taakhiri pale, ukimaliza iko babu mpaka alfajiri. Kiinuka unaswali alfajiri, unakaa mpaka upambauke, unasimama pale unaswali alfajiri, unakwenda zako kusimama kwenye Mashari al-Haram mpaka kumepambauka, kisha unaondoka kabla ya kuchomoza. Kama alivyofanya Mtume sana. Lakini yale aliyofanya Mtume yote sasa hivi kwa wote watu kuyafanya tabu. Lakini kuna watu wabishi kweli kweli, wakiyajua haya huwa hawakubali. Ataingia pale Mashari al-Haram, ataswali hiyo jamu takhir, maadamu shajua ikaingia ndani ya Muzdalifa atajipindua kokote, hata kama njiani. Sasa kazi kwako, kama mtampindua nyinyi. Kuna watu hata habari hana, ukitafuta mbao atalala hata njiani, kama ni njia yeye atajilaza pale, watakuja askari, watakuja, yeye hata habari hana kama amekufa. Kumbe anafanya kuna muradi wake unakuwa. Haya, tumemaliza hadithi hapo. Hadithi hii fiqhul hadithi hiyo. Tusome na tatu tu tumaliza, tumefanya witri inshallah. Anasema wa an Aisha radhiyallahu anha, hadithi kutoka kwa Aisha Mwenyezi Mungu amwilie radhi, qalat, amesema istadhanat Saudatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lailatal Muzdalifa, Mwana Sauda alimtaka idhini Mtume wa Mwenyezi Mungu sallama usiku wa Muzdalifa, ule ndio usiku wa watu kulala pale Muzdalifa, alimtaka idhini Mtume sallam an tadfaa qablahu, aondoke kabla kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kanat thabtatan, huyu Sauda alikuwa ni mtu mzito kidogo, si mwepesi manake, mtu mzima, mfahamu mtu mzima katika wake zake watu wazima Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taani thaqila, hii thabtata manake thaqila, alikuwa mzito. Faadhina laha, Mtume sallam akampa idhini. Muttafaqun alayhi, hadithi kwa Bukhari na Muslim rahimahumullah. Wa an Aisha radhiallahu anha qalat, amesema istadhanat Saudatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mwana Sauda radhiallahu anha alimtaka idhini Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam lailatal Muzdalifa, usiku wa Muzdalifa, an tadfaa qabla, kuondoka kabla ya kuondoka Mtume sallam. Wakanat, na alikuwa, haya maneno anasema mwana Aisha radhiallahu anha, wakanat, alikuwa mwana Sauda radhiallahu anha thabtatan, mzito, bifati muthallatha, hii the na fataha, wa sukuni muwahhada, na bei na sakna. Fasaraha qawluhu, amefasiri neno hilo, imefasiri neno hilo, neno lake katika hii hadithi. Taani anakusudia huyo alipokea hadithi, taani kwamba anakusudia mwana Aisha, taani anakusudia mwana Aisha thaqilatan, kwamba huyu Sauda alikuwa ni mzito. Faadhina la, Mtume sema kwamba idhini. Muttafaqun alayhima, muttafaq alayhi ndani muttafaq alayhima ala hadithi Ibn Abbas wa Aisha, kwa hiyo hadithi ya Ibn Abbas na Aisha. Wa fi hadithi hii dalilun, ni dalili ala jawazi dafi min Muzdalifa, na juzu mtu kuondoka Muzdalifa Kabla alfajiri, kabla alfajiri, walakin liludhri, lakini kwa udhuru, kama afadahu qawluhu, kama ilivyofidisha kutoa faida neno lake, wakanat thabitatan, kwamba huyu mwana Saula kupewa idhni huku walikuwa ni mzito. Wa jumhuru ulama, na jumhuri ya ulama, annahu yajibu almabitu bimuzdalifa, ni wajibu na kupitwa na usiku wa Muzdalifa. Walzamu man tarakahu damu, inamlazimu aliyewacha kuchinja, aliyewacha kupitwa na usiku wa Muzdalifa imemlazimu kuchinja. Wadhaba akharuna, wengine wamesema ila annahu sunna, kwamba hii ni sunna. In taraka, mtu atakapoacha, fatatuhu fadila, fadila zimemfutu. Wa illa, ikiwa hana, wa illa kitoko hivyo maana athima alayhi, apata dhambi, wala dama, wala hatopata, hana kuchinja. Wayabitu aktharu llaili, na mtu atalala wingi wa usiku mle, yani muda mwingi awe amelala. Waqila sa'atun, wengine wanasema muda tu patikane mina nisfi thani, katika nusu ya pili. Waqila ghairu dhalika, na kumesema soko hayo. Walladhi fa'alahu sallallahu alaihi wasallam almabita biha, na alichokifanya Mtume sallam kulala hapo Muzdalifa, ila an salla alfajr, mpaka akaswali alfajiri. Waqad qala, na hakika amesema, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu. Hadithi imekwisha hapo, na nafikiri ile sherehe hadithi iko humu ndio naibana hadithi hii vipi eh? Au kaichanganya zile nini fiqh alhadithi, nikachanganya kwa hadithi zote mbili hizi, basi nakuwa tushamaliza. Wallahu wa rasul. Naam,
Ustadhi, hapa kidogo hapa aliposema ila annahu sunna, ni sunna, intarakahu fatatuhu alfadila.
fadhila itakuwa zimemfutu,
Sasa huku umesema wala ithma, huku umesema wa illa,
wa illa
huku kuna wala ithma alayhi.
wala ithma. Hata mimi nimeona mbona nasema vipi?
Ndio.
Wala ithma, naam, wala ithma sio ila, ndio wala ithma alayhi, wala hakuna dhambi juu yake. Kweli mimi naona mbona na haijanikalia sasa, umegundua umesema wa illa wala ithma alayhi, wala hakuna dhambi, kwa kwamba ni sunna, hakuna dhambi wala damu, wala itakuwa hakuna damu.
Hata katika risala naye akasema hivyo, man taraka shay'an min as-sunani fala shay'in alayhi walakin tafutuhu al-fadilatu.
Naam. Lakini sisi tumekubaliana hawa waliosema kwamba mabiti sio wajibu, lakini sisi fiki yetu tunasema ni wajibu.
Sio wajibu. Wajibu.
Hata kuna ghaya takribu hizi ziko nyingine maandiko, kuna sehemu kwenye ghaya sasa, kuna sehemu kaifanya hii kwamba ni sunna hii ghaya takribu, ukisoma hii nafikiri mabito Mina sijui ihram, kuna vitu kama vile au tawafu wadai ikafanya kwamba ni sunna, lakini mu'tamad kwamba ni wajibu, na mtu akiwacha inabidi achinje. Mfahamu? Sasa kwa kutokea khilafu kama hii, mtu anaweza kupenyea upande huu, kwa wengine waqala akharun. Mfahamu? Kasema wadhahaba akharun, sio kwamba kila, ina maana kuna nguvu, wadhahaba akharun.
Ndio.
Mfahamu? Sasa ikitokea udhuru kama huo, ndio inakuwa mtu anaweza kupenya kama hapo, hakuacha kwa kutaka mwenyewe, sio? Wallahu wa rasuluhu alam.